Imebainika kuwa familia nyingi maeneo ya vijijini wilayani Liwale mkoani Lindi zimekuwa zikitengana na kusababisha watoto kulelewa na mzazi mmoja na hivyo kuchangia kwa kiasi kikubwa umaskini uliokithiri katika familia. Ripota wa MbeyaYetuOnline TV Khadija Omar kutokea wilayani Liwale mkoani Lindi anatujuza.
Hayo yameelezwa na afisa maendeleo ya jamii wilaya ya Liwale Mary Ding'ohi katika kikao cha kuwasilisha taarifa ya utafiti wa mwaka 2012 uliofanywa na taasisi ya Lopoa kuhusiana na hali ya umaskini wilayani humo.
Na mila nyingine ambayo ni mbaya nayo na inachangia kuleta umaskini ni ile ya kupenda kugawana. Baba na mama wakishajenga nyumba au wakishakuwa na shamba zuri, wanashawishiana wenyewe na si na wazazi, wanaachana. Na wakishaachana wanagawana zile mali. Wakishagawana mali na kuwa baba anapata kidogo na mama anapata kidogo, mama anaenda kuolewa kwingine, anaenda kuanza upya, baba anaoa mwingine, anaanza upya. Kwa hiyo watoto wanaathirika sana kwa habari hiyo. Kwa hiyo hiyo ndio sababu inayofanya waendelee kuwa maskini.
Imebainika kuwa familia nyingi za vijiji vya wilaya ya Liwale mkoani Lindi zimekuwa zikitengana na kusababisha watoto wao kulelewa na mzazi mmoja kunachangia kwa kiasi kikubwa umaskini uliokithiri katika familia zao.
Katika maeneo ya mjini yapo mabadiliko madogo madogo yameanza kutokea, na sasa hivi hata kwenye kamati za ujenzi za vijijini huko, kila kamati inapoundwa tunahimiza sana wanawake wawepo, kwa sababu ya kwanza tunaamini ni waaminifu, lakini lingine kwamba wanapokuwa wanaelewa, wakirudi katika manyumba yao, basi wanafanya elimu kubwa, na wenzao wanapokuwa wanaona kwamba mwanamke mwenzao anaongoza na amefanikiwa katika jambo fulani, na wao sasa wanakwenda kufanya mambo kama hayo. Ingawa shauri hili la gender bias linahitaji mchakato kidogo, kwa hiyo tunakwenda taratibu taratibu, yako mabadiliko yatatokea, kwa sababu sera inatutaka tusimamie kufanya mambo hayo.